Onyesha mbaya.
Wakati Wanaisraeli walipokuwa wanasafiri, wakafika mahali kukawa kuna nyoka, nyoka zikawa ni nyingi katika jangwa, zikawa zinawauma.
Haya, picha. Sasa iko mbali sana, picha mbali. Sasa ondoka hapo, ondoka pale, alafu karudi.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa, tengeneza nyoka wa shaba uweke hapo juu.
Unaelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Twende pole pole.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine katika maisha yetu tunapitia changamoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Saa zingine hizi changamoto zinaweza kuwa ni nyingi kiwango ya kwamba hata zimeshinda, yaani zimezidi mtazamo, zinatusukuma ya kwamba tusahau kuwa na mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuwa na mtazamo wetu mbali na Mungu wetu, Mungu wetu huwa hafurahii ama Mungu wetu huwa hapendezwi. Sasa siku ya leo wewe kama kijana, ndiyo changamoto ziko, lakini leo kuna Yesu aliyeangikwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye nyoka wetu wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe kama kijana, nataka uwe na focus yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Weka focus yako kwa msalaba. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kutazama hawa nyoka wadogo wadogo wanaokuuma. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia haya matatizo madogo madogo yanayokukabili. Wacha kuangalia hizi shida zinazokukabili, maana hazina ukombozi kwako, hazina suluhisho katika maisha yako. Wacha tukamtazame huyu Yesu aliyeangikwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuthibitisha hiyo ya wana Israeli pamoja na hao nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikawa ni hadithi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupitia na msalaba sisi sote ndio dhambi zetu tumesamehewa. Kupitia na msalaba ambapo wewe ndio unafaa kuweka macho yako kwako, ndio tunakuwa tumefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia msalaba ndio hata makosa yetu tumesamehewa, tunabarikiwa kupitia na msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema yeye aliangikwa msalabani ili akachukua ile laana yetu. Maana kulingana na Wayahudi, mtu alikuwa anayeangikwa msalabani ni yule ambaye amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alichukua laana yetu alipopigwa pale msalabani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo siku ya leo wewe hauna sababu yoyote ya kuwa wewe hausimbarikiwa. Jinsi vile ulivyo, pengine unaweza kujiona wewe maskini ukasema mimi hata hakuna nini yoyote. Okay, tunaambiwa waliokubali Yesu tumebarikiwa, lakini mimi mbona sioni hiyo baraka? Mimi mbona sioni hizo baraka? Wewe, Yesu alichukua laana zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na akaangikwa nazo pale msalabani. Laana zetu zote zimeangikwa pale msalabani. Kwa hiyo sisi wacha focus yetu ikawe msalabani. Wacha macho yetu yakamtazame huyu Yesu aliyeangikwa pale msalabani. Vile wale wa Israeli walipoambiwa atakayekuumwa na huyo nyoka amtazame nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeumwa na huyu nyoka amtazame yule nyoka wa shaba pale msalabani. Pale ni aliyetengenezwa na Musa, naye akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wewe kama mlokole, wacha ukamtazame Yesu. Wacha ukatazame huyu Yesu ambaye ndiye nyoka yetu wa leo. Pale msalabani tunapata uponyaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Usitishwe na yale ambayo unakumbana nayo. Kama Mkristo, simama mtazame Yesu. Wakati wote huwa tunasema usiache kuwa na yaani focus yako wacha ikatazame Yesu, kwa sababu ni Yesu ndiye anajibu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asante, ni kwa sababu ya wacha tuone Hesabu, kitabu cha Hesabu, Hesabu 21.
Hesabu 21 kuanzia 3. Na? Msichana tusomee.
Bwana akasikiza sauti ya Israeli, akawaita Wakanaani mikononi mwao, nao wakaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia
Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unafika mahali unavunjika moyo. Kuna wakati unafika mahali unaona hakuna tena tumaini kwa sababu ya yale ambayo unakumbana nayo, kwa sababu ya changamoto za maisha, kila unalojaribu, pengine labda haiendi vile ulivyotaka, labda hata ni mkopo ulichukua lakini haikufanyika vile ulikuwa umekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali tunavunjika moyo, inafikia mahali unakufa moyo. Endelea. Wanaisraeli walipokufa moyo,
Watu wakamnung'unikia Musa na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Wanaisraeli wamefanyiwa miujiza, wakavuka bahari ya Shamu. Mungu, yaani wamemuona Mungu kabisa hivi, maana hata si hadithi, wamemuona Mungu macho kwa macho kabisa. Bahari imegawanyika na wamevuka mahali pale. Lakini sasa hivi wamefika, matatizo yamewakumba, njaa imewazidi, washasahau kwamba kuna Mungu ambaye ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau ya kwamba wewe Mungu Musa, wewe ulinena na Mungu kweli? Mbona sasa tunakufa na njaa hapa? Hebu tuendelee kidogo.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto.
Bwana, roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile okay, si kile chakula ambacho wewe unatarajia, si ile kazi ambayo wewe unatarajia kama kijana, si ile pato lile ambalo unatarajia kulipata, ni dhaifu. Umekinai, ni dhaifu, lakini Mungu anaona hiyo ndio inakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapo anashindwa kuwapatia ile chakula iliyokuwa ya sawa Wanaisraeli, lakini wao wakasemaje? Sasa hii chakula hii dhaifu, hii njaa hii, maana hii ni kitu ya kutufanya tuendelee. Si anataka kutoa chakula jamani. Huyu Musa huyu hakunena na Mungu huyu. Kwani huyu Mungu huyo wa kufanya tuje hapa ni Mungu gani huyu? Unaona hapo Wanaisraeli walikuwa wamekinai. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, akawauma watu wengi wakafa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amewaonea huruma, amewapatia chakula, bado mnaendelea na safari. Hakuna ambaye ananunua, hakuna ambaye anatumia fedha yake, bado mnaendelea kunung'unika. Basi watu waletee nyoka. Mungu akawaletea nyoka. Saa zingine Mungu wetu pia anaghadhabika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ile nimekutoa hapa, nikakutoa hapa, nimekutoa hapa, nikakutoa, lakini wewe bado unaendelea kulalamika. Inafika mahali pia yeye anafanya nini? Ana rehema zake zinapungua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuma nyoka za shaba, lakini Mungu wetu ashukuriwe, maana ana huruma. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata baada ya kuwapiga hizo nyoka, bado analeta ukombozi. Huyu Mungu si ni Mungu mkuu jamani? Huyu Mungu wetu si ni Mungu wa kuabudiwa? Baada ya kuona hawa wacha niwamalize, alafu anahangaika anasema wacha nitengeneze hii cha kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Je, hata baada ya kwamba tumemuudhi, tumenung'unika, ametupatia chakula ya bure. Okay, ni dhaifu, lakini serikali uko nayo. Haitoshelezi, lakini si bado uko nayo. Bado unaendelea kulalamika. Akaachilia nyoka kwa Waisraeli. Endelea.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu
Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea. Unajua inanichekesha kwa nini? Yaani hawa Waisraeli Kama watoto ambao hawajielewi, hawajijui. Baada ya mapigo ya Misri waliona mapigo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kutetewa kule kote walikotetewa, watoto wa Waisraeli wakafa, wao watoto wao wakawa wazima. Maji ya Misri yakabadilishwa yakawa, yaani mapigo yote waliyaona. Si kama walikuwa wanafanya kusikia, si hadithi kwao. Waliona vile Mungu akiwafanyia wa Misri. Wamemuona Mungu akiwatetea, wamemuona Mungu akiwa pamoja nao, lakini bado wanaendelea kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi kama waokovu siku ya leo bado hakuna tofauti ya sisi na Wanaisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali mambo yanainuka mpaka tunavunjika moyo, changamoto zinakuwa nyingi mpaka tunasema na huyu Mungu kweli, yaani ni yeye anaruhusu kweli haya yote yafanyike kweli, mpaka tunakuwa tunatia shaka, lakini yeye bado anatungojea. Bwana Yesu asifiwe. Yeye bado anafanya nini? Anakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwendea Musa, twende nane,
Bwana akamwambia Musa,
jifanyie.
jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, basi wakati kila mtu aliyeumwa aitazamapo.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa jifanyie nyoka ya shaba. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wetu wa pili huyo, nyoka wa shaba umweke kwenye mti ambapo kila atakayeumwa atazame huyu nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayepatikana na matatizo atazame huyu nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaye nyoka wetu ambaye tumewekewa, ambaye ni Yesu Kristo. Ametundikwa pale msalabani. Matatizo yetu yote mtazame yeye. Ni magonjwa tumtazame yeye. Ni chochote yeye amesema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazame huyu Yesu. Huyu ni nyoka wa shaba aliyewekwa pale kwa ajili yetu, aliyechukua laana zetu zote, aliyechukua dhambi zetu zote, aliyechukua mahangaiko yetu yote, aliyechukua kila masikitiko yetu yote, yeye amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaweke mtazamo wetu kwa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Usiache ukasumbuka vipi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi akawa anasema yule anayeamka mapema akidhani kwamba ndio labda pengine atazidisha mapato yake, yule anayekesha kulinda akidhani labda kwa kulinda kwake ndio ule mji utakuwa salama, pasipo Bwana anafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuacha kusumbuka kwetu kukawe ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona nyoka wa kwanza alikuwa mwerevu, lakini haukuwa mwerevu wa kiungu. Alikuwa na hekima, alikuwa mjanja kuliko nyoka wote, lakini ujanja wake haukuwa wa kiungu, akatufanya tukaingia kwenye dhambi. Nyoka wa pili naye ametuletea ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo tutakapomtazama yeye ukombozi tutaupata. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa nyoka wa tatu. Nyoka wetu wa tatu ni yule nyoka wa Musa alipokuwa ndio anatumwa sasa. Wakati Mungu amekutana na Musa, huyo ndio wa Exodus sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alipokutana na Musa akamuuliza Musa, baada ya kuwa wameongea na Musa, Musa ametoa excuses zake ya kwamba yeye hawezi kufanya kazi, maana yeye hata kuongea hajui. Jinsi vile tunaweza kutoa excuses zetu mbele za Mungu. Wakati tunaambiwa nene ulimwenguni kote kwa wahubirie wale wengine, unasema sasa mimi hata nitawaambiaje wale wanaweza kunisikia? Nitakapohubiri neno kama hili kwa wazee wale watanionaje mimi? Wale wenye wamezaliwa wakiwa Waislamu kabisa, mimi nitakapowaambia neno la Mungu watanichukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatoa excuses zetu ambazo sisi kwetu sisi huwa tunaziona zinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Musa naye alipokuwa anatumwa akasema mimi hata kuongea sijui. Jina la Bwana lipewe sifa. Jinsi vile wewe unavyoona kwamba mimi labda hata kusoma sijasoma vizuri, sasa hata nikiongea na watu hawa ambao wamesoma magraduates hawa, mimi hata kizungu ninavunja vunja, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu zile zenye huwa tunajipatia sisi wenyewe ambazo tunaziona kwa macho yetu tunaona ni zinafaa, lakini machoni kwa Mungu hizo hazihesabu. Mungu akamuuliza Musa, uko na nini mkononi mwako? Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo tunaipata kutoka Kutoka 3.
Kutoka 3:11. Okay, iko na hadithi yote kuanzia vile Musa alikuwa anakutana na Mungu, lakini nataka hapa kwenye Musa akawa anajibishana na Mungu ama anatoa sababu zake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata? Msichana? Tusome.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutana ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, utamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, waambie hivi.
Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapa katika hadithi ya Musa, hapo nyuma Musa alikuwa baada ya kukutana Musa akiua alitoroka. Kwa hivyo saa hii anaambiwa arudi pale pale penye ametoroka ili aende aongee na yule Farao ambaye alimtoroka, maana alihofia kwamba asije akauawa pia yeye. Saa hii anaambiwa aende aongee na yule yule Farao ili awatoe hao Wanaisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Anamuuliza Mungu, sasa nikifika huko nitawaambia nimetumwa na nani? Na tunaambiwa Mungu alikuwa anaongea na Musa uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Musa hajajua huyu Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu unakuja kanisani kila siku, ndipo umeokoka, umezaliwa katika nyumba ya wokovu, lakini bado unasema sasa huyu Mungu, bado uko na mashaka ya Mungu, yaani hujamjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Musa amekutana na Mungu, wamejadiliana, maana ameanza kuona kitu kikawaka moto, akasema wacha nikasongea nione haya matendo yaliyofanyika hapa. Amesongea pale, amesikia sauti imemwelezea, lakini bado anauliza, sasa nikifika kule, ndio umenituma Mungu, nitawaambia nani yule mwenye amenituma? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko amenituma kwenu. Niko nitaka, yani ni kitu ambacho hakielezeki. Si ufahamu wetu, si vile sisi tunafikiria, si yale sisi tunajua, ama si vile tunatarajia. Leo akija kihivi, kesho atakuja kivingine, kesho kutwa atakuja kivingine. Jana uliomba ukapona, leo imeshindikana, lazima uende hospitali. Kesho kutwa hata umefukuzwa shule, kesho nyingine umefungiwa nyumba, na bado akasema mali na fedha zote ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haelezeki. Kwa hivyo ni mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi yani haviwezi elezeka vile. Wewe jua tu kuna Mungu. Kawaambie ni huyo Mungu. Wao watosheke na kwamba ni huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tosheka na kwamba kunaye Mungu anayeweza. Wote jibu lako utakapoomba mwachie, hata yeye anajua yeye vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa fikira yako unaona kwamba nikiweka hii kufikia mwaka nitakuwa nimefikisha hivi. Yeye yake haiendi na hiyo hesabu yako. Yake inaenda tofauti na vile unafikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe. Havielezeki, mambo yake yeye hayaelezeki. Si yale yenye unapata wewe, si ule urefu unaojua wewe, si ile hekima ulionayo wewe. Yake yeye haielezeki. Yupo, atakuwa, na kila siku akija anafanya mambo yake kivyake. Kwa huyu anampaka matope, anapona. Kwa huyu anamwambia simama jitwike godoro, anapona. Kwa yule mwingine anamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na ni huyo huyo Mungu mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hapa kwa Musa anamwambia kawaambie ni mimi niko. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe kama mwana Africa Happy Mission, siku ya leo naona saa yetu haiko sawa.
Mission siku ya leo, hebu mjue huyu Mungu anafanya kazi kivyake, anafanya si yule ambaye unatarajia, yaani utamwita ni kweli, yeye atasikia ni kweli, lakini atafanya kazi kulingana na vile anavyotaka yeye, kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka watatu hapa tumeambiwa ni kwamba Musa, tuendelee kidogo.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewalilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya amani.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Waisraeli wamelia miaka mingapi? Inasemekana walikaa pale katika ule utumwa miaka 400. Sasa hapo hata kama ni mtu kuzaliwa, si wengine waliaga wakiendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mambo tunayaombea, pengine tunaona ni kana kwamba Mungu hafanyi, lakini kwa wakati wake yeye mwenyewe anasema anasikia. Sasa wakati ulipofika ndio akawashukia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana utakapofika atakushukia. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuendelee kumtumainia huyu Mungu. Wote tuendelee kumwamini huyu Mungu. Alipokuwa anaongea na Musa, anamwambia Musa, mimi Mungu wa baba zenu. Nenda kawaambie nimewasikia kilio chao. Mimi Mungu wa baba yenu. Nami nimekuja kuwatoa katika hii nchi ambayo ni utumwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mlango wa 4 ndio kuna yule nyoka ambaye Musa aliambiwa uko na nini mkononi mwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ya wakati hatutaendelea kusoma hapa. Lakini Musa akaulizwa uko na nini kwa mkono wako? Musa akamwambia niko na fimbo. Alipoambiwa aiangushe chini, alipoangusha ikawa imegeuka nyoka. Akaambiwa shika tena hiyo nyoka, akashika tena nyoka ikageuka kuwa. Sasa akatuma na hiyo kwamba hii ndio ishara ambayo utaenda nayo huku. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hata Musa alipofika kule, Wamisri pia hawakushindwa na kutengeneza nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama vile tulivyosema, ujanja wa nyoka wa kwanza, werevu wa nyoka wa kwanza haukuwa werevu wa kiungu. Vivyo hivyo nyoka wa Misri pia hakuwa na nguvu juu ya nyoka wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Musa kuangusha nyoka wake, Wamisri nao kutengeneza nyoka wao, nyoka wale wengine walimezwa na nyoka wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na akawala wote, akawameza wote, kumaanisha kwamba nyoka wa Musa ndiye alikuwa na nguvu zaidi kuliko wale nyoka wengine. Acha mtazamo wetu tukamtazame huyu Yesu. Wacha yale yenye tunayaona, miujiza ile yenye tunaiona ambayo si ya kiungu isikutatize wewe. Hebu tazama huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye ndiye amewekwa kwa ajili yetu, na ukombozi wetu, uokovu wetu, matatizo yetu, amani yetu iko ndani ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nyoka wa tatu anasimama kama ni kama tumepewa utumishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anaambiwa sasa basi chukua hii fimbo uende nayo kwa Farao, ni kama Musa anatumwa. Asubuhi ya leo wewe nawe kama kijana unatumwa na huyu Mungu, huyu Mungu ambaye yupo, huyu Mungu ambaye anabadilika kufanya mambo yake kila siku, ambaye jana aliyafanya kivingine, leo anayafanya kivingine. Jana ulimwita akaitikia, leo amenyamaza, na kesho anajibu kivingine. Bado yupo hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Na bado anatupatia utumishi siku ya leo. Utumishi wake anaotupatia siku ya leo ya kwamba tuende ulimwenguni kote, na bado yeye yuko pamoja nasi. Wewe kama kijana uliyeokoka, tumeambiwa enendeni ulimwenguni mote. Utakapomkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, basi lako sasa limebakia ni kuenenda ulimwenguni mote na kuwafanya wote kuwa wanafunzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea kumalizia, acha Tusitosheke na pale penye tuko. Ndio tumeokoka, tumekombolewa, lakini bado tuna wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaongea na mama mwingine, akawa anasema, okay, Mungu yeye ni roho, shetani pia naye ni roho. Hawa watu kufanya kazi lazima watumie mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye mwenyewe hawezi kuja hapa akaenda kwa wale wenye wako huko wenye hawajafikiwa na Injili. Sisi tuliookoka ndio ni wajibu wetu. Tusitosheke na vile tulivyo, wapendwa. Ule wokovu tulio nao, tuko na Yesu mkononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Musa vile alivyokuwa akilalamika, sasa mimi hata kuongea siwezi. Mimi nitaenda kusema nini kule? Yule Farao niliua, anajua mimi nilikuwa nawindwa, nitaenda kumwambia nini yule Farao? Bwana Yesu asifiwe. Kuna visababu vinavyokutosheleza wewe katika moyo wako ambavyo unaviona kwamba wewe ni sawa, lakini Mungu bado anakwambia nenda ulimwenguni kote. Jina la Bwana lipewe sifa. Yale yote yaliyo sababu kwako, yale yote unayoyaona kwako ni kana kwamba yanakutosheleza, bado haijaridhisha mbele za Mungu. Bado tunaambiwa tuende ulimwenguni mote. Musa akawa amepewa nini fimbo, akaambiwa nenda, ukifika kwa Farao akikuuliza sasa ni ishara gani nitakayowaonyesha wale, akawa amepewa fimbo. Sisi nasi siku ya leo tumepewa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi vile tunavyomtazama huyu Yesu akiwa ameanguka pale msalabani, akiwa amechukua fedheha zetu zote, wacha tuende na huyu Yesu kwa yale mataifa. Wacha tusione kana kwamba sisi ni duni, sisi ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepewa mamlaka, Bwana Yesu asifiwe, ya kuwafanya wote kuwa wanafunzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa atakayeamini na kubatizwa, ishara hizi zitaandamana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapomwamini huyu Yesu, maadamu tumemwamini Yesu kwamba ni Mwokozi wa maisha yetu, basi hizo ishara ni 100% kwamba zitaandamana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tusipumzike, tusilale, tusikae tukasema lakini hii inafaa fulani, mimi hata bado ni kijana. Kama kijana wanasema hii inafaa fulani, mimi sifai kufanya hivi. Wewe as long as umekubali kwamba wewe ni Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, uko na wajibu mpendwa wa kuenenda na kuambia wengine kuhusu mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.